Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bad news kwa mashabiki wa Harmonize, Konde Boy Jeshi alitoa siku ya jana kuhusiana na kusitishwa kwa tamasha kubwa sana ambalo alitarajia kulifanya kwa mwaka huu 2020, ambapo lingekuwa tamasha fulani la kihistoria sana kwa muziki wa Harmonize. And of course aliannounce kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 11 huu lingefanyika tamasha ambalo lingefahamika kwa jina la Harmonize Carnival, ambalo lilikuwa ni tamasha ambalo ingekuwa kama the return of Afro East album, kwa sababu aliweza kuahidi kwamba tamasha hili ambalo lingefanyika katika uwanja wa Uhuru Stadium pale, na ilikuwa imefanyika kwamba ingeshirikisha wasanii wote ambao walihusika katika kutengeneza album kubwa kabisa na ya kwanza kwenye historia ya muziki wa Harmonize, of course ni Afro East album. So wasanii mbalimbali ambao waliweza kuwasikia mule, aliahidi kwamba wangeweza kuperform kwa pamoja katika stage hiyo ambayo ingeweza kuleta usiku fulani hivi wa kihistoria sana. Na kwa takwimu tu ni kwamba makumbukumbu ni kwamba aliahidi kwamba lisingefanyika kwa siku moja, yani Carnival hufanyika zaidi ya siku mbili ama tatu, lingekuwa na ile mwendelezo, watu walikuwa wanaamkia pale wanafanya nini. So aliongea mambo mengi sana kipindi ambacho anazindua uzinduzi wa tamasha hili hapa, ambapo tuliweza kushuhudia basi Agasti 4 mwaka huu ndio ulikuwa uzinduzi rasmi kabisa wa Harmonize Carnival kupitia HQ pale Konde Gang, na ikawa ni issue kubwa sana, and of course tulikuletea updates zote kuhusiana na Harmonize Carnival. So sad news kwa siku ya jana na mpaka leo pia bado inaendelea kutembea kwa kasi sana mitandaoni ni kuhusiana na kuahirishwa kwa tamasha hili ambalo wengi walisubiria kwa hamu kuweza kuona ukuaji wa Harmonize katika muziki kwa mara nyingine tena. Tunafahamu ukuaji wa kwanza wa Harmonize aliweza kuonesha na kuthibitisha kukua kimuziki ni baada ya yeye kutoa ile album ambayo kiukweli kabisa ilikuwa ni kipindi ambacho wengi wameshaanza kukatia tamaa soko la album, and of course Afro East album ikaweza kutambulishwa. So kwa sababu ya changamoto nyingi sana za kiafya ambazo ziliweza kutupata katikati, corona na nini, aliahidi kwamba kufikia mwezi wa 11 akiwa na matumaini kwamba corona itakuwa imeshakwisha na atakuwa na uwezo wa kuleta wasanii hawa, basi angeweza kulifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kuposti picha ambayo imeandikwa Harmonize, ikiwa imepigwa pale muhuri fulani wa postponed kuhusiana na show yake. Umeona, na akaweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba "In so much tears to postpone my dream night", akaweka emoji za kulia, akaendelea kwa kusema hakuna nilichotakiwa nifanye na sijakifanya ili usiku huu utimie. On behalf of Konde Gang and EFM Tanzania, I'm giving you this sad news. Hapatokuwa na Harmonize Carnival tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020 Uhuru Stadium. Kama tulivyopanga, I don't even feel to explain more. This is hurting me. Stay tuned for more. Akimaanisha kwamba kwa machozi mengi sana yani naisogeza mbele usiku wangu wa kihistoria ama usiku wangu ambao wa ndoto, ule usiku wake ambao alikuwa anautegemea ama usiku fulani hivi wa kihistoria zaidi, na anasema kwamba hakuna alichotakiwa kukifanya na hajakifanya. By the way, alikuwa ameshatimiza kila kitu ili usiku huu uweze kutimia. So anasema kwa niaba ya Konde Gang pamoja na EFM Tanzania, and of course wanaonekana kama walikuwa ni partners kuhusiana na Harmonize Carnival, amewapa taarifa hii mbaya ambayo ilikuwa ni kwamba kutokuwepo kwa Harmonize Carnival tarehe hiyo ambayo imepangwa tarehe 28 ya mwezi wa 11 2020 katika uwanja wa Uhuru kama walivyoweza kupanga, na anasema kwamba hawezi hata kuelezea zaidi kwa sababu hili swala linamuumiza sana, limeweza kumuumiza sana, na mzidi kufuatilia kuhusiana na mengi ambayo yatafuata baada ya hili la kuweza kutangaza rasmi kupelekwa mbele ama kusogezwa mbele kwa show ya Harmonize Carnival. Moja kati ya taarifa ambayo ilihuzunisha wengi sana na maoni yakawa mengi sana, watu wakisikitika sana na hiki ambacho kinatokea. Kwa tafsiri tu ni kwamba huenda kuna vigezo ambavyo vimeingizwa katikati ambavyo vimesababisha tamasha hili kupelekwa mbele. Sijui ni vipi, lakini ukitafsiri vizuri kauli zake mbili tatu utafahamu kwamba kuna kitu ambacho kimeingilia katikati ambacho bado hata yeye hajakiamini kama kimekuwa hivyo, kwa sababu kauli yake moja tu ambayo anakuambia hakuna nilichotakiwa nifanye na sijakifanya ili usiku huu utimie. So sielewi ni kipi ambacho kinaendelea, lakini naamini kwamba kwa updates zote ambazo tutakuwa tunaendelea kukuletea, najua kuna time ambayo Harmonize anaweza kataja sababu halisi ya tamasha hili kubwa sana na la kihistoria.
Historia kwenye muziki wake, kwa nini limeweza kuahirishwa? Ni nini ambacho kimeingilia hapa katikati mpaka Harmonize Carnival kuwa postponed ama kusogezwa mbele, na hatujajua bado tarehe rasmi kwamba itakuwa ni lini kuweza kurudi na kufanya hiki kitu ambacho kinatakiwa kifanye. Lakini pia kuna alert ya muziki mpya ambayo alitupatia siku ya jana before kupost kuhusiana na Harmonize Carnival. Alimposti moja kati ya shabiki yake kindakindaki sana, Dora. Dora ni msanii wa Bongo Movies na amefanya vizuri sana kwenye filamu kama vile Kapuni na ameendelea kufanya vizuri sana. So Dora pia amepostiwa na Harmonize siku ya jana na akaweza kumwandika pia, akaandika "When I look at my", akaweka emoji ya kinanda na sound fulani hivi, akamtaga Dora Official. So inawezekana kuna ngoma mpya ambayo inakuja pia, hatuwezi kujua kwa nini amemtumia Dora, ni namna tu ya appreciation kama shabiki yake kindakindaki, lakini hii inawezekana ni art ya muziki wake mpya, kwa sababu juzi kati pia tuliona akiwa studio tukisikiza midundo mipya na nini, na tuliona pia ngoma yake ile ambayo aliipiga na ikaenda viral sana kuhusiana na inawezekana ni ngoma mpya after Ushamba. So anything can happen at any time. Let's wait and see. Sasa kuna kitu kimoja ambacho inabidi pia ukifahamu. Harmonize tangu siku ya jana pia tulikupa update kuhusiana na yeye kulia sana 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 na DJs wa Kibongo, lakini pia sio kuwalilia tu, kuwaunga mkono kuhusiana na ambacho wanakifanya producers wa Kibongo, umeona eh? Kuhusiana na wasanii kufanya mambo fulani hivi na nini, lakini kulikuwa na mambo mengi sana. So jana kuna Insta story yake kulisheni magazeti fulani hivi naweza kuyaita, lakini yalikuwa na maana zake. Si mbaya kama nitakupitisha kwenye mengine pia ambayo inabidi uyafahamu. Tunafahamu kwamba la kwanza kabisa ambalo tulikuletea ulikuwa ni ujumbe mrefu wa Harmonize kuhusiana na comment yake kwa ma DJs wa Tanzania kutokupiga nyimbo za Tanzania kwa wingi katika clubs ama kumbi za starehe, na hii ilikuwa ni issue ambayo ilienda viral na watu walitoa maoni yao mbalimbali, pia wengine wakitoa negative na wengine positive comments kuhusiana na uchambuzi ama maneno ya Harmonize kupitia Insta story. Lakini hakuishia hapo, pia masaa hayo hayo ya jana pia, na tunafahamu kwamba pia aliendelea kuzungumzia na hapa akawagusa producers wa Bongo, akaandika "I believe on Tanzanian music producers are 100% talent. It's about artists to kufanya uamuzi and to create another way of change this music. We have really royal fan ambao wakikuona wanalia huku wakiimba jeshi jeshi. Trust me, ni swala la kuwazoesha tu. We need to change so we can take over the world." Akaendelea kusema kwamba let's go. Anamaanisha kwamba anaamini kwa 100% katika waandaaji wa muziki wa Kibongo, yani producers, na anasema kwamba kipaji kwa msanii, kipaji ni kwa msanii pia kufanya uamuzi, yani kutengeneza njia nyingine ya kuweza kubadilika, umeona, kwa sababu anaamini kwamba tuna wana mashabiki ama wana mashabiki ambao ni wazalendo sana na mashabiki fulani ambao wako real sana na wanawakubali ile kinoma noma, ambao hata wakikuona pia wanalia wakiimba jina lako. Kwa mfano yeye akatumia jeshi jeshi, na akasema kwamba niamini mimi, swala la kuwazoesha tu na inabidi wabadilike, umeona, ili kuweza kutengeneza mziki mzuri pia na kuweza kuiteka dunia. So ilikuwa ni kuendelea kusisitiza kuendelea na mwendelezo wake wa kauli yake ya kwamba DJs kutokupiga mziki na nini, so akaenda kwa producers, yeye anawapa big up kwa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Anasema kwamba katika mwendelezo wake Harmonize akaenda kuposti tena nyingine akasema, "South Africa only 3 hours from here, trust me, nenda alafu nakupa one month uzunguke club zote, ukisikia ngoma yoyote ya Mtanzania njoo chukua 5 million hapa Konde Gang HQ. Let's go back to the school please, still we have time." Alikuwa anamaanisha kwamba anasema South Africa kutoka Bongo mpaka South ni masaa 3 tu anakupa, umeona, na anakuambia kwamba ukifika pale anakupa saa, anakupa mwezi mmoja uzunguke katika club zote, yani kumbi za starehe, utasikia ngoma, yani kwamba ukisikia ngoma yote ya Mtanzania uje pale Konde Gang HQ uende ukachukue milioni 5 fedha taslim. Umeona, anasema kwamba oi, turudini darasani bana, bado tuna muda, umeona eh. So abidi alikuwa anasisitiza watu kurudi katika mziki wa nyumbani. Sijui alikuwa anamlenga nani Harmonize, lakini hizi ni baadhi ya updates ambazo nimeamua kukupatia kutoka katika Insta story ya Harmonize apart from postponed ya Harmonize Carnival. Sasa nyingine pia alizungumzia tamaduni ya muziki wa Afrika ambapo alisema kwamba African culture it's dancing. This is Harmonize bana. Acha nisome kama ambavyo ameweza kuandika. African culture it's dancing. Hapa akaendelea kuandika this is something that we know better. How are we going to take over African music if our music is not danceable? Akaandika kwamba vinanda vingi producers wanafuata melody zetu za masikitiko. Oya, Tanzania music industry, let's go change. Hapa anamaanisha kwamba utamaduni wa muziki wa Kiafrika, yani tamaduni za Kiafrika ama Mwafrika ni kucheza, na anasema kwamba Hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu sana, na anasema kwamba ni vipi tunaweza kwenda kuiteka muziki wa Afrika kama muziki wetu hauwezi kuchezeka, sawa eh? So anasema kwamba vinanda vingi sana na producer wanafuata melody zetu za masikitiko. Oya, Tanzania, kiwanda cha muziki cha Tanzania inabidi tubadilike. Sasa sijui anamlenga nani au vipi, lakini haya ni mambo ambayo labda alikuwa anayafikiria kutokana na feelings zake na the way ambavyo anaangalia game ya muziki wa Bongo Flava. So hivi vinanda vingi, nani ambaye anapiga vinanda vingi sana kwenye ngoma? Au maproducer ambao wanafuata melody za wasanii? I don't know. Hayo ni maneno ya Harmonize kupitia Insta story yake. Na ya mwisho ni hii hapa ambayo aliweza kuiandika akasema kwamba anasema me my hope for now is Singeli. If you are not changing this sound now, ni kuwaongezea mizigo vizazi vipya ambao mashabiki zao ni watoto wenye miaka kuanzia miaka 12 hadi 20 ambao wapo shule. Mbaya zaidi wanasikiliza akina Maserati, Rema, Fireboy, umeona, na wengine. Isitoshe wana Audiomack na wanasikiliza ngoma kali zote kirahisi na nyingi ni za kizungu. Kazi ipo. Akaendelea kusema kwamba na hii kitu inakuza sana muziki wa nje, ndio maana umeona miezi miwili iliyopita wamekuja wasanii wa Nigeria kama wanne tofauti, wakati tofauti promoters wao wakati tofauti promoters wanao waleta wanaangalia nani anapendwa, pili ngoma gani zinafanya vizuri. I like it and I even proud about it. Ngoma zao ni kali, let them come and get this money, tutawasindikiza kwenye shows. Nafikiri Harmonize bado ana jambo lake aisee. Yaani kwa tafsiri haya yote ambayo umeyasikiliza pia nafikiri kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Kama wewe umeweza kumuelewa pia Harmonize ni fresh au kama umetafsiri vipi, twende nayo hivyo hivyo. Yaani naamini kwamba matumaini yake sasa hivi ni kwenye muziki wa Singeli tu. Anasema kwamba kama wataibadilisha hii sasa ni kuongezea mizigo tu, umeona vizazi vipi ambao wanakuja. Umeona eh? So mambo mengi sana ambayo ameyazungumza hapo pia. Hii ni updates kuhusiana na mjadala mrefu uliopo mitandao ya kijamii kuhusiana na posti za Harmonize kupitia Insta story yake. Umeona eh? So taarifa mbaya kwa mashabiki wa Konde Gang na Harmonize ni kuhusiana na Harmonize Carnival as I told you, na hivyo ndivyo ambavyo update pia nimekusogezea kuhusiana na msanii wako pendwa Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania. What's your take? What's your comment? Dropisha hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Sisi tunatumia Mwendokasi TV. Comment, share, like na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications. Usisahau pia Instagram na Facebook at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, Kidde the Best kama jina moja kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Be shout out to my producer, Director MK. This is Mwendokasi TV. Mwendokasi Updates. We out here.